Naam, ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania Medicine. Basi kama kawaida zangu huwa ninawaletieni masomo na vipindi mbalimbali kupitia hapa katika kurasa wangu huu, na pia wale moja kwa moja unaweza ukaungana katika grupu yangu kwa zidi kujifunza vitu kemkem na maswali tofauti tofauti kuhusiana na swala lolote lile ambalo litakuwa linakusibu. Basi sitapenda kuwa mwingi wa kuongea, nitakuwa wa mchache wa kuongea. Tutaenda katika vitendo sasa. Tutaenda katika vitendo kama ninavyozidi kutoa masomo na kama ninavyozidi kuelimisha baadhi ya masomo tofauti. Mbele yetu utaona nimekuletea dawa hii. Hii dawa nataka uiangalie kwa makini ndugu yangu, uiangalie vizuri jinsi inavyokuta ipo. Dawa hii inafanana, dawa hii ni dawa nilishafundisha mti wake, na pia mti wake inshallah nikijaliwa nitakuja kuwaonyesha katika sehemu ya pili, lakini leo nimeamua niweze kuanza sehemu ya kwanza baada ya kuwa nimeitengeneza imekuwa kama hivi, nimekatakata. Ni dawa moja nzuri sana, ni dawa moja matata sana, ni dawa moja yenye nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuiwekea. Dawa hii aka kamti kanaotaga polini na kanakuaga na vimiiba vidogo, lakini kana siri kubwa sana. Hapa duniani ukiwa hujui siri nyingi kuhusiana na mimea, wewe kaa chini utulie, ujifunze katika ambao tunajua na ambao tunaelewa kuhusiana na vitu hivi. Hii kitu mimi ninakufundisha, unaweza ukajiuliza dokta, vitu hivi unavijulia wapi? Mimi nina karama ambayo Mungu hanipa. Mimi dawa nyingi naoteshwa, nafundishwa na nazifahamu kulingana na jinsi ninavyopewa maelekezo na jinsi ninavyozitumia na zinaenda kufanya kazi kulingana na uwezo ambao Mungu kaweza kunipa. Mungu akikupa uwezo, wewe hauhangaiki kwenda kusoma dawa. Yaani wewe unalala tu, unaletewa ile nguvu ulionao inakuja kukufundisha baadhi ya miti, baadhi ya mimea, baadhi ya wanyama, baadhi ya wadudu kulingana na namna gani unaweza ukawatumia kufanya kitu fulani. Hiyo ndiyo kalama. Kalama ni yule mtu anayeletewa habari, yule mtu anayefundishwa. Yaani wewe uhangaiki kwenda kwa mtu ukakae kwamba akufundishe dawa fulani inafanya kitu gani. Wewe unalala unakuja kufundishwa kuhusiana na mmea huu na mti huu na kitu fulani hichi kinafanya hivi, kinafanya hivi, kinafanya hivi. Sasa hiyo ndio inaitwa karama ambayo unapewa na Mwenyezi Mungu kulingana na kufanya kazi fulani. Hiyo nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa nikisha kuja kukufundisha kitu kama hichi, ninakuja kukuelekeza kwamba dawa hii ina matumizi mengi mazuri makubwa na maajabu makubwa. Hii dawa katika lugha ya Kisukuma wanaita kitanchagwa. Kitanchagwa ni mmea mmoja ambao unapenda kuota porini, ni mmea wenye maajabu mengi sana. Mmea huu ni mmea ambao unaweza kucontrol hata vipimo. Ni mmea ambao unaweza ukatengeneza kipimo kikaweza kufanya kazi kulingana na utaratibu ambao unafanya. Kinaweza kukwambia mambo kuhusiana na kitu chochote ambacho unaenda kutengeneza. Hiyo ni elimu inahitajika. Jambo la pili, nakuja kukufundisha mmea huu ni mmea ambao hakuna mchawi yoyote anaweza kukujaribu kukuloga ukiwa umetengenezewa dawa hii. Kama ni aina yoyote ya uchawi hauwezi kuingia, utadunda. Ukitengenezwa dawa hii na mafuta ya kondoo mweusi, hakuna cha mchawi yoyote wala mwanga yoyote anaweza kukujaribu kukuloga. Ukichanjiwa dawa hii utakuwa unaloga dawa unazifuka kama maji. Unaishaona unakanyaga maji unavuka. Kwa wanaweka, wanatega, wanaweka, wewe ni kuvuka. Yaani kama vile wewe sasa sijui niseme kitu gani ndio unaweza ukanielewa kupitia mmea huu. Mmea huu kitu kingine unaweza ukazindika katika mji wako kuhusiana na watu wabaya, kuhusiana na wachawi, kuhusiana na vitu vibaya. Kama umetuma hata nyoka wa kichawi utamkuta amenaswa hapo. Hata kama wametuma mdudu yoyote anahusiana na kichawi, panya wanakusumbua nini, uchome katika ndani. Kama ni panya wa kichawi watatoroka spidi 100. Ni mmea mmoja wa maajabu. Kama unahisi vitu vibaya vinaingia katika nyumba yako, ukiuchoma unafukuza vitu vyote vichafu ambavyo sio vya kwako, vya kichawi, vinatoroka katika ndani ya eneo lako au katika nyumba yako, vinavyokuja kukusumbua hata wakati wa usiku. Unaona mtoto wako halali vizuri, choma dawa hii. Unaona mtoto wako hauko sawa sawa, dawa hii unaweza ukamfukiza, dawa hii unaweza ukaioga. Dawa hii inatumika kufungua vifungo vyote sugu ambazo baraka zako hazitaki kuja. Kwa kutumia mmea huu kwa manuizi mazuri, inaenda kupambana na nguvu chafu.
Ambayo iko katika mwili wako. Dawa hii ni dawa moja ambayo inatumika kufungua njia, kuoshea, kusafishia, kujifukiza, kuondosha matatizo ambayo yanakukabili na wanadamu. Ukiona mimea hii Mungu hajaiweka kwa kubahatisha. Ameweka mimea hii inatumika kwenye mazuri, na mimea hii ndio hiyo hiyo wachawi wanageuza wanaitumia kwenye mambo mabaya, na hiyo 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 ndio inageuzwa inatumika katika kusaidia mtu. Sasa hapo ujiulize, uchawi ameufundisha nani? Mmea huu unakusaidia kukusaidia, mmea huu unasaidia kukuangamiza. Sasa jiulize hicho kitu. Hii mimea inatumika, wewe mtaalamu anautumia kwa uzuri, mchawi anautumia kwa ubaya kukuzuru wewe kupitia mmea ule ule. Tunaelewana vizuri? Sasa hii inahitajika elimu kubwa sana. Na mmea huu kama unaosema ni mmea mzuri sana ukiupanda katika sehemu yako ya kazi au ukaweka katika sehemu yako ukazindika au ukapanda, ni mmea unakuletea baraka, ni mmea unaondosha vitu vibaya na unazidi kukuletea mambo kwenda vizuri inshallah. Mimi nitakacho kuendelea kukwambia, kuendelea kuungana na mimi. Na kama utauhitaji unaweza ukapata kwangu dawa kama hii ambayo ni original kuhusiana na mmea huu. Unaweza ukaenda dawa kununua za kisuna, zingine ukapewa feki. Dawa nyingi za kisuna huwa ni feki. Kwa sababu gani? Zinakaa muda na zingine wanakudanganya ni zenyewe, wanabadilisha majina, unakuta sio sahihi. Lakini mmea mzuri ni ule unachimba porini, unatwanga, unatengeneza mwenyewe, unautumia, unafanya matukio mazuri ukiwa na nguvu kabisa. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Basi kama nilivyoahidi, mimi nazidi kuwaleteni masomo na kuwafundisha wale wanataka kujifunza. Basi inshallah naamini dawa hii nimeisema inaitwa kitanjagwa. Kinatumika kusafisha, kinatumika kuua ubaya, kinatumika kuondosha uchawi, kinatumika kuondosha vitu vibaya, pia ni kinga na pia unatibu malazi mengine mengi katika ndani ya mwili wako. Wewe endelea kuungana na mimi katika masomo na katika vipindi na katika kuwafundisha baadhi ya vitu viwili vitatu ili viweze kuwasaidia kulingana na kile ambao sadaka yangu ni hiyo na wapatieni iweze kuwasaidia inshallah. Katika yule atakayeamini kutumia mmea huu nilivyousema unaitwaje, unaweza ukauliza mwenzako anayefahamu. Basi inshallah ukaendelea kunifuatilia. Wabila taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.